Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Paula.
Paula Kajala.
Kaka katoto kanazidi kuwa ka moto. Ah, ulishakanizoea kukaita katoto?
Kama mtu kazima sasa hivi.
Ha?
Sio mtoto tena huyu, mtu mzima.
Ah, sio mtoto.
Ameshatoka kwenye utoto, sasa hivi ni mtu mzima.
Eh.
Kwa sababu tukimuita mtoto kama vile tunamvunjia heshima. Kwa sababu kama mtoto zamani tunafahamu kwamba ni ndio hadi vinywaji vingi vile vikali tunaambiwa hairuhusiwi kuuza kwa mtu ambaye yuko chini ya miaka 18.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake yule chini ya miaka 18 ni mdogo, ni mtoto, ni mdogo hajakua, mapafu yake hajakomaa. Kwa akinywa gongo mapafu yanaungua na kwenda na maji. Akinywa hivi nini zile vivodka, Keivanti nini zote zile pombe kali zote, mapafu yanaungua mpaka na maini.
Keivanti. Eh. Kankan.
Yaani hairuhusiwi kuuzwa chini ya miaka 18.
Na wakizaa vile wako serious kwamba ile ni biashara, lakini kama biashara yenyewe wameamua mpaka waseme ila hii kwa huu ukali wake miaka 18, chini ya miaka 18 asijue jamani.
Wako serious. Kwa hairuhusiwi. Kwa maana yake kufikia miaka 10.
Hata kama ni kiwanda kikosa tu hela, lakini miaka 18 a.
Hairuhusiwi. Kwa hiyo kuna watu wengine watoto anapiga sasa hivi ni mtu mzima.
Kwa maana yake Paula zile anapiga.
Miaka 18 mpaka asifi 19, kwa maana yake anakunywa kinywaji chochote kile kikali, kisi kina maji, yani chochote, Keivanti, kila kitu.
Kwa Paula akikwambia nilikuwa nimelewa usishangae.
Sema kawaida. Okay. Ulikuwa mkunywa nini? Tulikunywa.
Nilifanya kile yani sikuwa kabisa kwenye ufahamu wangu yani kipindi naongea na Harmonize na Rayvanny sijui I love you dad, yani nilikuwa nimelewa.
Nilikuwa nimelewa. Kwa hiyo chukue tupo. Yule mtu mzima. Kwa hiyo ni mdada ambaye tunasema kwamba ni upcoming, yule machipukizi wale. Yaani kwenye game ya ustar, kwa sababu zamani alikuwa bado ni kanafunzi, kwa hiyo akakuwa na mashtiti ya mtandaoni sana kama asili ilivyo kwa kasi. Kwa sababu kama asili ni kama ni msanii basi ni msanii ambaye ameanza kutoa ngoma mpya. Tumempokea sasa mjini. Sisi tunasema kwamba karibu, tutaenjoy kuwa na wewe, tunafurahi pia.
Paula bwana kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuandika huu ujumbe kwamba ukweli ni kwamba watu wengi wanawashtumu watu kwa mambo ambayo sisi tunayafanya kwa siri.
Sawa sawa.
Watu wengi tunawahukumu watu kwa mambo ambayo sisi tunayafanyaga
Kwa siri. Umeona?
Unasemaje yake? Inaonyesha ukubwa.
Yeah, hapo. Kamekomaa. Yaani kwanza hapo tu kwa kuandika hicho kamekomaa, kamepevuka. Kwa mfano swala lao la wao kwamba mara ni mama anaitwa mara ni mdangaji, yeye mwenyewe pia ni mdangaji, anaitwa ni mdangaji. Kwa ni maneno ambayo anakuwa anaambiwa na mtu, unaamua kumhukumu mtu, huyu jamaa huyu jamaa huyu, huyu jamaa ashakuwa ashashindikana, ni mlevi, ni mzinzi, si ana tabia hizi na hizi. Kumbe wewe haya maswala unayafanya, lakini kwa sababu huonekani ndio unakuja unakuwa na hukumu wenzako kwamba huyu ana tabia hizi na hizi. Kwa hiyo alichokimaanisha huenda ni maneno ambayo wanakuwa wanatupiwa. Kwamba mnakuwa na mhukumu yeye ni mzinzi, anapenda wanaume, bado mtoto mdogo. Lakini wewe unasema kwamba wewe unapenda wanaume, bado mtoto mdogo, yeye mwenyewe kuta alianza zamani sana.
Afu unajua hiyo ni dhambi kubwa sana.
Yafanyaje?
Kwamba kile kitu nakifanyaga lakini wewe ndo
Alafu unajifanya kukemea. Diva alisema kwamba yeye kwa umri wake kufanya vitu kama vile sio kwamba ni kesi, kwa sababu kuna watu ambao wameanza na miaka 14, 15 kwenye mahusiano lakini hakuonekana.
lakini hawakuonekana.
Na sasa nyewe alisema, yani alisema kwamba kumtetea kwamba sawa ni mdogo kwanza kujionyesha mtandaoni hivyo anafanya mambo kama hayo, lakini haya mambo wewe umeanza lini?
Wewe mwenyewe tathmini, rudi nyuma, ulianza ukiwa na miaka mingapi?
Miaka mingapi? Umeona? Kwa hapo ukijiona kwamba mbona nimeanzaga, sio usifikie hapo kama kuna nilianzaga afu nikaacha. Ulipoanza siku ya kwanza ulikuwa na miaka mingapi? Unakuta miaka 12, 13, 14, 15, wengi pale. Kwa mfano kama mfano mama yake Paula amemzaa na miaka 17. Umeona? Kwa miaka 17 Paula akazaliwa. Kwa hiyo kumi harakati amezianza 16.
Kwa maana yake miaka 19 hivi ameshajitegemea zamani mno.
Kwa ashakuwa tena ameshamzaa na mtoto miaka 19 alikuwa na mtoto miaka miwili, mtoto ameshakuwa.
Ana miaka miwili.
Kwa maana yake sasa harakati sasa.
Hapo ukifikiria hapo.
Harakati amezianza lini? Kwa kama 17 akapata mtoto, 16, 15, yani mwanaharakati tayari kitambo kwenye maswala. Kwa hiyo na hiyo level ni wengi sana hapo kwenye 15 nini nini 15 16. Kwa sivyo ni mtu mzima mwenzetu na msimhukumu kwa sababu unamhukumu mwenzako kwamba huyu ana tabia ya udangaji, ana tabia ya nini.
Hapo sasa mwanangu mimi nimeanza kukuelewa kama mamake alimzaa na miaka 17. Miaka 19 mwenyewe mamake anajipigiaga naona mbona mimi miaka 19 hata sikuwaga nasemwa. Alafu mbona nipo pia mzaa huyu mtoto hata sikusemwa, hata sikushangaa, watu hawakushangaa.
Nilikuwa sikusemwa, watu wa kushangaa. Ukiangalia hata watu wa zamani, ukiangalia hata Eji zao walizokuwa na ukisema mama hivi mtoto wako ulimzaa mwaka gani?
Ameoa
Nakwambia nilikuwa mwaka fulani. Ukipiga miaka ya maza ukapiga mtoto wa kwanza, gap labda miaka hata 10, anamzaa 17.
watoto 16.
Kumbe zamani kwa haya mambo mapema sana.
Hata vijana kuoa zamani ilikuwa sio kama sasa hivi.
Kwa ulikuwa na wai. Sasa zamani mambo ya shule mnashinda shule moja inashindisha mwanafunzi mmoja.
Wengine wote ni kuoa.
Wengine wote sasa mnarudi nyumbani. Alafu sasa nini unalima mwaka wa kwanza, mwaka unaofuata unaoa. Kwa sisi ambao tumeishi maisha ya shamba. Kwa hiyo mwaka wa kwanza una
Hata mke wako ulimtolea kule kule.
mimi mke wangu kwenye nanili kwenye mashamba kule. Sisi
Ni ampende mjini.
sisi unajua ukiwa wale wa mjini na mambo mengi sana, mambo mengi yani.
Wanapanda kitanda.
Yuko busy, unajua ndo wale ambao hata anakuja ndugu yako nyumbani kusalimia, anakuwa yuko busy na simu.
Yeye yuko busy na simu, Instagram.
Yaani Juma Lokole, unamwambia mama mkwe wako Juma Lokole anamjua. Yaani kumbe nilikuwa fikiri kuna shoga yangu samani mama, Yaani kuna vituko mtandaoni, yuko busy.
Umepata hata juisi? Mleteni juisi.
Juice.
Unashindwa kuamka wewe.
Itakuwa unapokuwa na mwanamke au ni mwanamke ambaye atakapokuja ndugu yako anasitisha shughuli zake zote.
Anashughulika, anasitisha yeye, alafu anaanza kukushughulikia yeye.
Anaanza kushughulikia yeye, anaanza kufanya kila kitu nini, anakusindikiza.
Sasa kuna wale wengine ambao unakuta anaita mfanyakazi kila kitu.
Kuna acha yule mwanamke na fanya hiki, fanya hiki.
Yeye amelala ndani kule.
Kwa sio vizuri.
Anakuwa anamuita mfanyakazi kule chumbani. Vipi mwisho ataingia, wako anakunywa, haya.
Endelee.
Njoo, katoe vyombo.
Kwa hiyo inakuwa sio, tunataka mwanamke kiasi kwamba mama wamekuja wageni wasindikize, wewe unapiga story sema wanapenda hivyo.
Njoo, njoo.
Unajua wale wazee wa zamani wanapenda vitu kama hivyo, sema ana heshima sana.
Shuka sana.
Kanikaribisha, katusindikiza. Sasa usema haya, unaishia pale mlangoni, ya mfike salama. Wanaenda na kinyongo, sema huyu hapa mtoto hapa hapana.
Wala ametupikia chakula safi. Sasa chakula hujapika wewe.
Ametusindikiza, ametuchekesha, mcheshi kweli. Sasa mwanamke yuko busy tu na Instagram, si mara ma Twitter, mara wapi huko na arudi huku, mara Zitto Kabwe kasema hivi serikali, mara karudi hivi. Yaani sasa hivi nchi yetu yani burudani kweli, yani sasa hivi. Mzee ndo mpige story. Wenyewe hata wajui, hata viongozi wao hata wa nje wenyewe. Wanajua tu rais tu. Nikamwambia mara Diamond, sema nasikiaga muziki yake lakini ni waaje?
Eti wazee hawajuagi hata viongozi wao wa nchi.
Wazee wetu hata wajua, anajua tu rais tu, rais tosha. Kwa hiyo ukimwambia mambo ya wanaharakati anasema kuna kigogo, yani kigogo kamchamba. Sasa kigogo ndo nani? Kwa hiyo sisi tunataka wanawake wetu kidogo kidogo ambao wenye maadili.
Kwani ndio kumtolea shamba.
Yani hata hajui chochote na yeye, hata simu, hata viongozi naye hawajui. Hadi anze kumwambia kiongozi huyo ni nani, anafanya kazi fulani.
Mzee, bwana, Paula ni mtu mzima mwenzetu bwana.
Kwa hiyo usimuite mwanafunzi.
Kashakuwa jamani, tusimweke kwenye kundi la watoto tena.
Kwanza kumuita mara mwanafunzi.
Eti kisa amekuwa namuona ina huu.
Inakuhusu.
Ina huu. Bwana, weka comment yako hapo chini na sita pita nao, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.